Na mtazamaji, Eugene Wamalwa ni kiongozi mmoja maarufu katika taifa hili la Kenya, mwenye nguvu katika jamhuri hii ya Kenya. Kwa gharama ya zaidi, kiongozi mkuu katika eneo la Magharibi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa aliweza kuhudumu kama waziri wa ulinzi na ugatuzi wakati wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa sasa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ni kiongozi baadhi ya viongozi walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, chama cha DAP Kenya ni chama ambacho kiko katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Katika mrengo wa Azimio la Umoja kuna chama cha Wiper kinachoongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na chama cha NARC kinachoongozwa na Mheshimiwa Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kwa leo habari za asubuhi ya leo zimeweza kubaini kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa ameweza kupewa wadhifa mkuu wa kuongoza chama hicho cha DAP Kenya kama ilivyokuwa hapo awali, na kutarajiwa chama hiki kiweze kuwania uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 endapo mrengo wa Azimio la Umoja hutaweza kuwa na uhusiano mwema kama inavyoweza kutarajiwa kutokana na mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Na ikumbukwe ya kwamba chama hicho cha DAP Kenya hapo awali ingeweza kupewa wadhifa wa kuongozwa na Mheshimiwa Moses Wetangula, ila baada ya kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza, hivyo basi hawezi kuongoza chama hicho. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.